Nitaichukua, si ni nzuri? Eti na nitaichukua tena kwa moyo mzuri mno. Dawa, yani mbegu ina dawa kabisa yenyewe, yani hapo hamna matatizo.
Ambazo inajitokeza hasa mbegu ambazo tunataka, zile mbegu ambazo za kisasa ambazo zinamletea mkulima matumaini, ambazo sasa anaweza akapata kabisa vizuri inavyotakiwa.
Ni madaktari mnajua dawa, mtuletee dawa tupande ndizi tule chakula. Sasa njaa tumekufa. Naona nina familia mimi, watoto wangu watano wote wamekufa, niko tu majonzi. Mwingine amekufa mwezi wa tatu, niko kwenye majonzi. Naomba kama mna dawa mtupatie, na mimi nipate chakula nishibe, naache kulilia watoto alafu nikajililia na watoto na mimi.
Mheshimiwa Magufuli atusaidie sana, mkoa wa Kagera tumekufa na njaa na mnyauko. Sisi tuko sana kulima, lakini na vishawishi vya kulima vimeshuka.
Tungeliomba sasa serikali ili mkulima imletee mbegu ambayo haiathiriki na ugonjwa wa batobato, tungeliunga mkono 100%.
Kuhusiana na hii mihogo vile vile tulikuwa tunaomba angalau serikali tusaidie, mabwana ugani kila wilaya angalau watusaidie kutupatia mbegu za mihogo, yaoteshwe, ipandwe tu mihogo hata shamba moja kama eka moja, ili hiyo mihogo angalau tuwe tunapata mbegu kwa ajili ya mbegu za kisasa za mihogo, ili tuweze kupambana na, ili tuweze kuondokana na hili tatizo la haya magonjwa ya mihogo.
Tuchagulieni mbegu. Hakuna lolote lingi la kusema nini na nini.
Mbegu inayofaa
Inayolingana na ukame wa Dodoma. Inayolingana na ukame wa Dodoma. Mihogo iwe nini? Yani chagua mbegu ile inayolingana na ukame wa Dodoma.
Kwa maana mmekuja wana kilimo, tunajua mtafanyia kazi, mtatuletea mbegu inayolingana na eneo letu. Na mvua ya hapa Dodoma ni ukame, mvua ni ndogo.
Ni kwamba ni kweli watu wanataka kulima, lakini uwezekano wa kupata mbegu ambazo ni halisia na hali ya maeneo husika haipo. Kwamba sisi tunahitaji mbegu ambazo zimetafutiwa na mbegu ambazo zitakuwa na tija kwa sisi wakulima wadogo.
Huku tatizo kubwa ni njaa, yani muhogo umekuwa na tatizo kubwa la kuugua. Yani hapo tunahangaika na chakula, watu tunanunua tunakula kwa kulenga yani. Yani walio wengi ni kulala njaa na kushinda njaa. Sasa kama rais wetu mnampelekea hizo taarifa, yani atuone kabisa huko, ajue kwamba watu tuna njaa kali. Yani ukipanda miogo inaoza. Yani hata uwezi ukaichimba ukapata hata amboni moja. Yani ukipanda hata kama ni eka 5 unaweza usiambulie kitu. Sasa watu tumekuwa ni wa kununua, mara kulala njaa, kushinda njaa, yani ni shida kabisa.
Tuliandaa shamba kwa mwezi wa 11 tulipanda, lakini zilinyesha mvua za kuotesha tu. Baada ya hapo kama mnavyoona haijakuja tena mvua, ukame umeingia, mahindi kama hivi mnavyoyaona amekauka.